Ya pili, kuongoza nchi, ndio kazi tuliyoaminiwa nayo. Wapo wengine wana kazi ya kutusaidia, kutukumbusha, kusukumasukuma mambo, kutuamsha mapema na kutufanya tuchangamke zaidi ili mambo yaende kwa kasi. Sisi tuna kazi ya kuongoza nchi, lakini hatuwezi kuongoza nchi tukiwa sisi wenyewe hatuko imara. Mwalimu Nyerere alisema chama imara kinazaa nini? Serikali imara. Na sisi lazima tuwe imara, na ndio kazi tumekuja kuifanya. CCM oye! CCM oye!
Ndugu Katibu Mkuu, upole, ustaarabu na uungwana wa Dr. Mwinyi usitumike kama ni udhaifu kwa viongozi wa vyama vya upinzani. Dr. Mwinyi ataendelea kujenga nchi. Sisi wanavyotaka tunataka waje tupambane kwa hoja hadharani. Dr. Mwinyi, endelea kujenga nchi. Vijana tupo, wanawake wapo, wazazi wapo, Wazanzibari wenye nia njema na nchi hii wapo, watasimama na wewe pamoja. Kweli si kweli?
Kweli.
Haja yao wapigwe, wamwambie Bwana, tumepigwa sisi.
Inasikitisha sana. Unakaribishwa ukumbini, unataka kuingia mpaka chumbani. Ehe, shekhe, taratibu taratibu. Anasema eti CCM hamna nguvu, hamna ujasiri wa kuwakemea watendaji wa serikalini ambao wanafanya ubadhirifu. Wafanye ubadhirifu waone nguvu ya Chama cha Mapinduzi. Na juzi kwenye halmashauri kuu ya taifa, mwenyekiti wa CCM na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amewapa nguvu na makali wana CCM. Nendeni mkakague, nendeni mkapitie, nendeni mkajiridhishe miradi yote ya maendeleo inayotekelezwa katika maeneo yenu. Na pale msiporidhika, paisheni sauti zenu. Wakutumbuliwa tutatumbua, wakubinya tutabinya. Na mmemuona Dr. Mwinyi jana kazi aliyoifanya kule.
Naam,
Kweli si kweli?
kweli Makunduchi kule.
Kweli si kweli? Ni wasihi sana.